Asante kwa sababu unaendelea kuichagua Clouds Digital kwa ajili ya ma informations noma. Hii hapa ni Ichukue ama Iache. Mimi nafahamika kama Danzo na nataka kukupa kwamba moja kati ya mitandao ambayo inaongeza idadi ya watumiaji wake kila siku na inaendelea kufanya vizuri sana ni mtandao wa TikTok. Of course utakubaliana na mimi kwa sababu kwenye simu yako this time kama haujaipakua kupitia Google basi umeipakua kupitia Apple Store, and of course uko nayo kwenye simu na unaitumia, si ndio? Vizuri sana. Sasa kama unafahamu hilo hapo, acha nikupe nyingine kwamba moja kati ya story ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ile kauli ambayo inamhusu rais wa Marekani Joe Biden, ambaye of course amedai kwamba kama mswada utapitishwa na bunge la Marekani basi atasign kuipiga chini TikTok kwenye kipande cha Marekani, yani kwa nchini Marekani haitatumika tena. Na hii imekuja baada ya President Joe Biden kuulizwa kwamba je, atakuwa tayari kusign mswada ambao wa bunge kama utapitishwa kwamba TikTok itolewe kwenye mtandao wake, na amesema kwamba atakuwa tayari. Sasa watu wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini Marekani kama inataka kutemana na mtandao wa TikTok. Hii ni kutokana na kwamba wanadai kwamba kupitia mtandao wa TikTok China ina uwezo wa kuhack na kupata information, personal informations tofauti tofauti za watu tofauti tofauti wa Marekani, lakini pia inaweza kutumika kama sehemu ya kusambaza video zisizohusika ama zisizohitajika kipindi hiki ambacho wanaelekea kwenye uchaguzi. So kama ikitokea bunge la Marekani litapitisha mswada huo, basi yeye kama president atalisign. Ukiacha hivyo pia CEO mwenyewe ama mmiliki mwenyewe wa TikTok ByteDance, ambaye of course yeye amekuwa akiendelea kuwaomba watumiaji wa mtandao wa TikTok kuendelea kuizuia na kuhakikisha kwamba mswada huo haupitishwi. Kama mswada huo hapo utapitishwa, basi Marekani inatoa miezi 5 kwa TikTok kufungiwa, I mean kuuzwa, kwamba anatakiwa kupewa mtu mwingine yaendelee kutumika huko. Nje ya hapo basi wataitoa kwenye Google pamoja na Apple Store, na hapo watu hawatakuwa na nafasi ya kudownload TikTok kupitia Google wala App Store, na hiyo itakuwa ni kwa kipande cha Marekani. Umeichukua umeiacha hiyo, unaiona vipi? Bongo tunatakiwa tufungie mtandao gani? Nidondoshie comment yako hapa, sisi tunapita nayo kama kawaida. Kikawaida kawaida, unadhani ungekuwa kama wewe ndo rais wa Bongo, ungeruhusu ama ungeamua kufunga mtandao gani kutokana na maadili ama utaratibu ambavyo wewe unauona? Niambie na mimi nitaichukua. Na nyingine nitaachana nazo kama kawaida. So hapa ni Ichukue Iache kupitia Clouds Digital, the call me Danzo, and make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media ili kuendelea kupata story mob.